Yo, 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 yo. Welcome again guys, it's your boy Kenan Moses. So leo tumerudi na kitu fresh, kitu konki fire vile tunaisemanga. Karibuni tena. Today tunataka tuongele about what we do hate both seme respectively in ladies na ni gents, si ndio? Cha tuiseme hivyo. Kitu yenye mimi chali nachukia kwa mdem na kitu mdem anachukia kwangu. Vile unaniona niko na guest wangu. Yeah. Amekaa hapa kando yangu. Ako sawa, najua anaogopa, anasikia tu baridi baridi hivi kidogo. Lakini ako sawa. Unajua ata cope up tu na vile kunaenda. Yeah. So nitataka tuambie jina yake alafu tu kickstart immediately.
So hi guys, my name is Emmy Baraza.
Aha.
Yeah.
Emmy Baraza. Hey, kwani kuna jina mbili, useme hiyo jina ya tatu.
Emmy Achieng Baraza.
Unajua ukisema hizo jina mbili mtu anaweza fikiria ni mchinku.
Jina mbili tu ni enough.
Ni enough. So tunataka tuanze. Na naona leo weather iko fiti. Captain Njoroge sioni kama wanasumbua na mandege ndege, at least tumewambiwa behave leo. So tunataka tuanze na the first thing. Obviously ladies first. Cha tusikie atatuambia nini chenye anachukia kwa machali ya kwa men.
Kwa men.
Oh, men.
Men.
Kizungu nakwambia kidogo ni sawa anyway.
So the first thing I hate about men, number one, kuna manze maboy wengine.
Aha. Aha.
Siri inakuanga kuoga lakini hao maji hawaonangi.
Hapo kidogo. Kuna video nishaambianga siri ni kuoga, I bet. So leo nimesikia leo imetajwa hapa na mdem. So msije mkasemanga oh Kenan anaongea. Yenyewe siri ni kuoga. Wacha tuendelee.
Siri ni kuoga manze.
Aha.
Maboy muoge. Kuna wengine ukipita perfume tu unapita nayo, he, unasikia tu niko unaweza pitia hapo umnunulie hata ka body splash.
Ai. Kwani unafikiria tunaweza kataa ukitubaia? Si ukipita pale tuko hivyo, tunashukuru.
Tutawanunulia by the way. We will buy for you guys.
Si ungenibaia hata moja saa hii.
Nitakununulia tukitoka hapa, naenda kukubaia.
So unamaanisha mimi niko kwa category nini?
Hapana, si naenda kukubaia ile supu.
Ah. Buda. Naambia hizo ni gangster points nachukua. So the second thing, si tunachukia kwa madem, sisi maboy, sana sana mimi Kenan tunachukia kwa madem. Unajua umeingoja? Unajua umeingoja vile unakaa?
Ninaingoja.
Inaitwa wig. Nakwambia mimi nachukia wig, nakwambia wig.
Mbona unachukia wig? Kwani iko na nini?
Mtu anavaa wig sijui month moja ama ni mbili ama hata mseme ni 2 weeks.
Na kaa ana doo ya kununua ingine.
Hapana, wig kitu ya kwanza hizo vitu ushaikanga kwa mat. Alafu demu amekaa mbele yako amepiga wig. Unasikia gani? Nasikia watu wanasemanga kuna ongana kale karufu kambosho.
Ai!
Au unaona nyoana asione, lakini nyie madem manze.
Hapana, hiyo unatuonea. Unatuonea.
Just try and play smart manze. Mawig kidogo siku hizi naona mmekuwa nazo mingi. Better unyoe, unaona kama mimi vile nimekaa short and nice. Naweza kuwa short.
Okay. We are sorry.
Yeah, so madem jo kwa wig jo kidogo inakuwa ni itilafu kwa si machali. Sijasema mimi. Ni mdogo umesema, lakini pia machali wanajua wenyewe wig ni noma. So sijui utaniambia nini kuhusu hiyo story ya wig ama nasema na ubaya?
Unasema na ubaya. Wig ina depend.
Wewe una wig, si ndio?
Mi sina wig juu mi siwezi vaa wig, mi si madhi.
Mbona una wig?
Hey, we should do this for alopecia areata. Where's my wig? What the hell?
Nice. Ndio hiyo ushaambiwa. Mimi hata hakuna kitu kingine nauliza, yeye si madhe. So madem ukivaa wig kitu ya kwanza inaonekana we ni madhe.
Madhi.
Ndio vile naambiwa.
Lakini pia kama uko na forehead game, itabidi tu ume
Au tunaitanga hii kitu hii, tunaitanga bulb.
forehead.
Yaani inamulikanga.
Itabidi umefunika.
Utabidi umefunika na wig. Okay, ni sawa. Lakini yenyewe usikatae, bado wig ni nywele ya farasi, ni mkia farasi nasikianga. So pia ukivaa ina ubaya, lakini tunapenda vitu natural in short. Kuwa na nywele yako utafurahia, unaona? So unaweza sema kitu kingine yenye unachukia kwa machali.
Kitu ingine about machali yenye haibambangi. Manze kuna machali wengine ni waongo.
Uongo.
Watakudanganya wanaishi oh huku huku.
Aha.
Kumbe ni nyumba ya beshte yake unapelekwangwa na wao hujui.
So hata wewe mtu una watch, unaweza guess tuko wapi hapa? Sitaki useme oh Kenan ako Kitisuru, sijui Kenan ako Lavington.
Tuko kitu sorry, si kitu suru, kitu sorry.
Oh, ni kitu, hey.
Kidogo kwa mbali.
You know, ni sawa tu, haina shida.
Lakini tunakuelewa. We understand.
Unanielewa? Ni pale nimetoka. Wajua jana nilikuwa ni Berlin. Ni Berlin ama ni Berlin?
Berlin.
Au Berlin. Hata sikuwa huko, nilikuwa France.
Okay.
You can imagine.
Ah, nimeimagine.
So kidogo unajua kumove from one country to another country to another country, unapata utakuja unakuwa na language yako.
Umekuwa tourist.
So mio ni language yangu. So ukisikia kidogo nimehata, that's my language. Aha. So kitu yenye mi personally si machali tunachukia, another thing yenye si huchukia. Na si tunachukia, mi siwezi sema nachukia. But ni kitu yenye naonanga ni funny. Madem siku hizi mna vitu mingi. Kuna vitu mnasikia mnaitanga stick-ons. Mnapiga kuku competition eti kwa na tukucha turefu. Hey, to girl dem. So ilifika aje hadi ukaanza kuweka tukucha twingine tunakadi ka toothpick. Ni tu sharp.
Ni beauty, wana enhance beauty.
Una enhance beauty.
Eh, lazima mdem akuwe mrembo.
Anyway, acha niseme vibaya. Jio ni busy ya msee.
Eh, lazima.
Dem lazima kuwa mrembo. Lakini si unaweza kuwa mrembo. Sijui kamera one inge zoom, kucha zangu zinaonga mzuri.
Hata zangu ni mzuri by the way, na ni natural.
Acha nionyeshe kucha zangu. Kucha zangu zinaonga poa kamera one, sijui kama unaweza ona. Ani juu yezi onekana vizuri. So, najua mademu mnasema eti ni beauty.
Ni beauty.
Lakini nikuulize swali, unataka kuniambia ile kucha ulizaliwa nayo, juu kucha na believing ni kitu hata ukidedi bado ina still ita continue ku grow.
Itaendelea kugrow.
Mbona wewe kucha yako kama ni beauty, si unaweza apply tu hiyo ni Cutex.
Eh, ni Cutex.
Upake tu vizuri, kuna gel, nini ingine?
Kuna gel. Eh, ni hizo tu.
Ni Cutex tu peke yake.
Eh.
So, mbona usipake Cutex kwa your natural nails than uende ubandike hizo mavitu zinabandikwa?
Si unajua watu ni different. Kila mtu anatakanga beauty different.
Watu ni different.
Kuna watu wanapenda makeup na kuna watu hawapendi makeup.
Kuna watu wanapenda makeup, kuna watu hawapendi makeup.
Kuna watu wanapenda stick-ons na kuna wase hawapendi stick-ons. Wana embrace their natural.
So, bedhe budget ya stick-ons naonga ni do ngapi?
Sijui juu mimi sikuangi fan wa stick-on, lakini
Ando saa madem. Weka huko hapo na watch na uko na hizo stick-ons wewe.
tunaweza fanyia budget, tunaweza approximate.
Hebu tu approximate. Unaweza kuwa ngapi?
Tunaweza maybe 3 so haikuangi expensive.
Ah.
Mnaonanga ni expensive lakini ni 300. Gel kwanza ni 500.
Mimi fikiria hata ni 5,000. Upate mdem tao ameingia gari ya tena zunguka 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 hivi.
Gel ni mia. Anatype hivi simu.
Ama ati amechukua simu eti anaguza guza guza hivi.
Unasikia tu tak tak tak.
So choo mnaenda aje? Tuanzie hapo. Mnaendaje choo?
Wanajipanguzaje?
Kufua mnafua aje?
Aikukua wanafua tu.
Kudishi naye najua siwezi kataa. Hapo naye mnararua ajabu. Hapo mnapiga chakula. Ye.
Lakini hatusemi ati ukiweka ni mbaya, si mbaya. Lakini embrace your natural beauty.
Tunasemaje? Nice. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka. Embrace your natural beauty, as in kuwa tu wewe.
Eh, jipende.
Alafu utapata cost yako itakuwa reduced. Unaweza kata tu kucha ama fanya kitu uliambiwa ukiwa shule na umeishi ukiambiwa. Keep your nails short and clean.
Clean.
Ya kizungu siko pale yake.
Iko imefika. Hiyo ni 100%.
Imefika pale yake?
Distinction.
Sawa. Nikiambia jana nilikuwa France, nyinyi mnafikiria na wachocha. Sijui nipigie Captain Njoroge saa hii nimwambia nikujie, kesho unasikia tu kwenda tu pale wakina Kevin De Bruyne naungani wapi? Naungani wapi huko? Acha ndakwambia.
Aya,
Sawa. So tuende kwa another thing.
kuna kitu ingine yenye maboy yani haitubambangi. Kuna kitu ingine inaitwanga ubesti.
Ai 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 ai.
Ubesti, eh?
Hapo hata nikaa kidogo tuko pamoja.
Eh.
Mi pia sipendi ubesti.
Ubesti. Ati sasa wewe uko na manzi lakini uko na besti. Eh? It makes sense.
Aje.
Aje sasa.
Bedhe besti ni nini? Mi sielewi hizi lugha za
Bestie. When you have a girlfriend, your girlfriend should be your best friend.
Aha. Should be a best friend, aha.
Eh, si dem mwingine kukuwa best friend yako. Ai, hapo nayo utakuwa unatucheza vibaya sana.
Tutakuwa nawacheza. So mimi sifai kuwa na mi dem yangu ndo anafaa kuwa bestie wangu.
Eh, unamwambia kila kitu.
Oh, bestie.
Bestie ni best friend.
Bestie ni best friend.
Eh, a person who you can tell like anything.
Oh. Mimi nakumbuka nikiwa chuo, enzi zangu ilikuwa ni late 60s huko.
Wewe.
Nikiwa chuo manzee, nimeona mengi.
Kwa hivyo umeona mengi.
Nilikuwa na best friend boy. No, best friend wangu alikuwa kama mimi, alikuwa Moses Henry. Yeah, jamaa alikuwa mdeadly futa by the way. Mimi za primary najuanga best friend alikuwa gani ule boy mwenye mnafanya vitu moja, as in vitu same pamoja.
Moja.
Kama huo tulikuwa tunapenda kucheza naye futa. Hizi vitu ndogo ndogo tunafanya hapa kule. Lakini sasa mimi manzee ku grow kukuja kwa hii lugha yenye siku hizi hawa watoto wenye wamefika ni what 2000. Nasikia hii ya 2000.
21st century.
Nasikia siku hizi mnaitana hivyo. So niko like okay, nini inaendelea? Kidogo tunarudi. Wadau poleni manzee, nilikuwa nimeenda kusign check ingine hapo but nimerudi. Yeah. So tulikuwa party ya bestie. Enyewe mi pia personally mi yenyewe bestie sitaki kabisa. Mi hata hiyo story hata sijui nisiongelele.
Out.
Men pia si tunachukia mabesti, ladies pia mnachukia, si ndio?
Si hatupendi mabesti.
Lakini ladies ndo mlikam na hii tabia besties.
Hatukukuja nayo. Aje sasa, aje.
Nyinyi ndo mlikam nayo.
Ama ni juu tunaitanga madem bestie.
Uko sure si? Ni bestie, sijui kuna zingine bafafa.
Lakini uzuri ni female to female, not female to male.
Oh,
Unlike you, it's male to female.
azi, si mi hata sinanga hiyo time.
Ah, inafaa hivyo.
Hata kwa watu wananijua mnajuanga si entertaining such ati bestie. Mi sina idhaa.
Hatutaki story ya ubesti by the way.
Nini nini?
Hapo nayo utakuwa umetuchocha
Bestie, unajua huyu bestie mambo yake ni ngumu. Huyu bestie ukitoka kidogo hivi anapatia mdemu wako shoulder to lean on.
sana.
Unasikia unasemanga hivyo. Kutoka kidogo anamwambia, hey, usijali, kuja bas bas, kuja, it will be okay.
Everything will be okay.
Alafu akirudi home hivi unasikia nilikuwa nimeenda kuona bestie, taka taka. Anyway, tuendelee kwa the next. Alikuwa amesema that was the third thing alisema na tuka agree sote that tunachukia mabestie. So kitu nyingine mu ni bo manze. What men we do hate, lakini at times pia natubamba kiplani, ndio tukatae, mnakonga pretty mkipaka makeup. Lakini sasa shida hiyo ingia, ni lazima upake makeup.
Ni lazima tu enhance your beauty.
Juu ya nini? Oh,
Kuna occasions by the way huwezi enda bila kupaka makeup.
reason.
Huwezi enda prom night natural. Aje sasa, aje.
Mimi kama si maninja tupakangi hizi mavitu.
Ulisikia wapi?
Mimi bora nipake kama mafuta kangu pale kazuri.
Hata nikwambie, hata ma news anchors, ma journalists, before waanze kupresent news wanapakwangwa makeup.
Aha. Wanapaka, lakini sasa na makeup kit ni dongapi?
Hiyo ni lazima. Ndio yani uso yao ipop.
Makeup kit ni dongapi?
Makeup naye ni expensive. Utaninunulia ama utafika bei?
Ai, ni dongapi? Hiyo check nimetoka kusign saa hii na zaidi ya mwatu ni. How much?
Tume kwa M-Pesa.
Nikutumia kwa M-Pesa, leta namba. Wewe anakuja unangoja kuona namba uchukue wewe na kuona wewe. Anyway, makeup kit nimesema ni expensive. Enyewe mimi nikakuwa na uwezo wa lai, mimi sidhani kama naweza nunulia mrembo makeup kit kasi ya biz.
Mbona sasa?
Makeup kit ni poa ukinunua ukijua kitu unadai kudo, vision yani biashara.
Na ukipata mdem mwenye anapenda yani makeup, as in anapenda unajua hadi makeup kuna watu wengine hutumia kama art.
Anyway, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo ni fiti.
Hiyo ni kitu fiti by the way.
Hadi mimi na do art, so makeup ni poa na art, but si machali tunachukiaga cause unapatanga at times mademu na exaggerate.
Yeah. Maybe useme unachukianga exaggerated makeup, not makeup.
Yeah. True. So umenisaidia hapo.
Juu wengine hupaka very simple makeup and very nice makeup.
Aha. So inafaa hivyo. So usi exaggerate makeup.
Wapake tu kitu yenye wanawezana.
Hata nyumba ikipakwa rangi inapakwanga na design nyingine imetulia. Wewe sasa ukitaka kupaka makeup, yaani unapaka hadi sijui naweza sema nini.
Manze. So tunafaa kuambia wapake, wasi exaggerate makeup.
Ah, mimi advice naweza kupatia, wewe paka mafuta yako safi.
Arimis.
Alafu ta shine si Arimis unaileta hivyo nini? Wewe paka mafuta yako safi. Alafu takuwa kama mimi, unaona kijana msafi, unaona msichana mrembo hapa. Utakuwa hivyo, hata yeye hajapaka makeup, team natural.
Ndio.
Lakini anashare makeup juu kuna Masai paka makeup, ndawaonyesha.
Manze. Ah ah, sikuwa hivyo.
Yeye paka makeup, yu paka makeup safi. Lakini machali tunachukia makeup. Basically pia juu ya expenses, maybe unaambiwa, hey babe, ka makeup ni ka 20 Gs. Unajiuliza, hey, makeup ni 20K. Utanunua makeup ama utajiendelesha kimaisha? Haiwezi. So sijui unasema unachukia nini hapo?
Mi hapo nayo lakini sikusupport kwa sababu najua lazima to enhance beauty.
Ni sawa.
We need to add up to our beauty. So makeup ni lazima. Occasionally, si ati kila siku pia.
Si kila siku.
Si ati kila siku pia. So kuna siku zingine unajisikia unataka ku look pretty, apply makeup. Achana na hao maboy.
Mi kwanza kuna mdem nishaikutana naye hapa within day 2 ashaniambia anataka chali anaweza mpeleka shopping na ambaye makeup kit.
We are sorry.
Hey, so niko like ai, ona
Ungemwambia hard work anunue yake.
hata asante umeambiwa, umesikia, sijui kama utaona.
Hard work and buy yours.
True. Tumemaliza story ya makeup. Ngoja saa mgaldem atuonyeshe the next thing sasa, atuambie kenye wanachukia about si maninja. Oh, nyinyi maninja, si unajua mimi ni kijana msafi hapa.
Hata yeye ni ninja tu kivyake.
Kijana msafi hapo. Osha una kijana mpiga mbilingi hivi kaa tatu. Na zote ziko na nini?
Ai.
Zote ni silver. Saa pia ni kitu safi. Cut pia unaona pia ni safi hapo.
So, juu ulienda kinyozi leo?
Ah, sijaenda kinyozi. Hata sijaenda kinyozi. Naitwa No Shave November.
Ama siri ni kuoga?
Siri ni kuoga. Siri ni kushawa. We kula shawa yako. Alafu unapiga look, unatafuta kashati kako maybe ka yellow hivi, ka short kako. Unajaribu tu, lakini kama unaona haiwezi itakwama, unaachana nayo. Lakini si unaona yangu imekubali?
Nimekubali kabisa. Wacha leo nikupe ni rate out of 10.
Suret, kwani nafikiria sisi tunaogopa?
Sitaki usikie vibaya, wacha tuendelee.
Ai, hiyo nishapatiwa 10 bro.
Wacha tuendelee.
Nishapewa 10.
Kitu ingine hatupendi kuhusu maboy.
Aha.
Kama wewe ni boy na unaenda na manzi yako out, stick to your girl, yo.
Aha. Aha.
Stick to your womans.
Ai, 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 noma.
Stick to your womans.
Si ukae naye kwa nyumba.
Si ati unaacha manzi yako unaenda huko kutafuta wengine aje sasa.
Akae kwa nyumba.
Ungemwacha basi kwa nyumba uende out peke yako.
So unasema nisiende out na yeye.
Eh? Sati ukienda out na yeye, stick with your girl.
Ah. So hata tukienda yenyewe mimi siwezi ongea hapo. Mimi siwezi watetea wanaume.
Juu unajua you happen.
Siwezi watetea. Siwezi watetea walai.
Juu unajua you happen.
Yenyewe.
Unaona?
Hapo siwezi watetea. Lakini najua mimi yenyewe.
Juu unajua you happen.
Ay, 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 ay.
Ama ishai kufanyikia. Ishai kufanyikia.
Haijai nifanyikia. Haijai nifanyikia. Mimi hata ni ngumu nipelekanange out.
Lakini
Naonga ngumu. Lakini nikipelekana out, hebu kwanza acha ni confirm nini hii trip ya nini, hii trip ya Parika ita go through. Nimekaa ndapelekana out kesho. Oh, hata ishaingiana. Kesho napelekana out. Nione kama ndafanya hizo mchezo yetu tumesikia.
usifanye hizo mchezo. Hizo mchezo hatupendi. Stick to your woman.
I will stick to my woman.
Yes, very good.
Ni sawa.
Hiyo sasa ndio tunataka. Tunataka waseka nyinyi sasa.
Tukatuka sisi. Haya, kitu kingine si machali tunachukia. Na tunachukia kabisa yani. Na tunachukia yani. Mi personally ni yule msichana ambaye unakutana naye kwa njia. Sijui hizi vitu mnazitanga ni tight ama ni stalking. I don't know.
Tight. Amevaa hivyo hivyo.
Yaani dem ampiga tight yake. Alafu nyinyi mko pale tu machali, mko base mnakula story hivi. Kidogo kidogo hivi mnaangalia hivi kando, mnaangalia right ama left. Unaona dem amepita. Alafu tusemi ako na panel beating, yani ameblessiwa ako sawa. Kidogo unaangalia hivi kando.
Kuna bright future behind.
Bado unaona kuna kitu vitu tumejichorelea hivi. Unapata alikuwa amepiga tight pale ya white, unapata ndani kuna kitu ki reflection kia red kinakutandika hapo. Hizo vitu tunachukia kabisa manze. Manze kwa ni dem jo, style up. Si hatutaki kuona ile tunaitanga wadhango, as in pant yenye umevaa. Hatutaki kuona the color. Kama huwezi tafuta kitu yenye ni decent, manze ukae kwa nyumba, jifunike hata leso. Mimi kitu inaniboingi sana. Kwanza maboys wangu katika mbaya sana. Tukiwa base. Ai.
Hawadai hizo story.
Hizo story hatutakangi.
Hawadai kuona mavitu za mapink, mayellow.
Wewe unaweza penda kuona kitu hata kama ni dem.
Hata mimi siwezi penda.
Hiyo ni ufala.
Wao wanatuaibisha manze. Girls out there, msituaibishe.
Manze. Ati wewe unatembea tu. Alafu umetoka. Watu mnajuanga kutime maidhaa. Karibia ngai majioni hivi masaa.
Sasa zile maboy wamekaa hapo wote.
Maboya ametulia base, ati ndio sasa unapita. Unapita tu na unatembea. Wewe bana, unatuaibisha hapa nje. Ni wewe nakwambia unatuaibisha. Umesikia? Mimi nikipatana na wewe next time mimi hapa naenda kupatia mpasho. Nimekwambia mimi ni mtu wa 60.
Au mnafaa kuwaambia waaibike ndio next time wasirudie.
Mimi si entertain hizo ufala mimi.
Muwaambie.
Hata ukiangalia sura yangu mimi si mtoto. Unaona? Acha nisijam zaidi. Kitu mnachukia about sisi ni gani?
Kuna kitu ingine yenye hatupendi kuhusu maboy.
Aha.
Manze maboy, mnajua mademu wanapenda attention. Hiyo ni kitu iko, ni kitu iko.
Hey.
Sasa hakuna vile manze yako hapo anakuita, wewe uko huko story na maboys wako aje sasa.
Sasa mimi hata kama ile kuku inaliaga ni saa 10 ama ni 5 sisikiangi. Wewe unaniambia story ya attention.
Ay, unafaa kusikiza manzi yako. Unafaa kusikiza manzi yako.
Kama alarm manze tunaruka. Tunaambiaje ti?
Unafaa kusikiza manzi yako. Demu yake akikuita babe kuja, unamsikiza manzi.
So ukiniambia babe kuja sasa ni kuja mbio.
Unakuja.
Unaona sina kazi ya kudu?
Na kama ni kitu important, utajuaje?
Aha, kitu important ni kama nini exactly? Hebu niambie.
Manze kuna vitu zingine important sana.
Hebu niambie, kwani unaogopa kuambia watu kitu important ni gani?
Kuna vitu important. Hizo ni siri ya watu wawili.
Siri ya watu wawili.
Hatuwezi zi expose.
Vitu important. Ni kama mimi na yeye tuitane tupike chapo. Hiyo ni important.
Hiyo ni important pia.
Sawa sawa. Mimi sisema kitu, lakini attention yenye watu hupenda sana. Lakini unajua sisi kila saa tunatafuta dojo, hata shindo wametusumbua sumbua hapa, hey babe ni aje? Oh, sijui babe, nataka sijui ni buy hii. Hey babe, nataka hii, nina ma cravings. Kwanza kifika ngele enzi yao sijui wanahitaji mama mwavuli mwavuli.
Corona. Watu wa sanitize please. Shika sanitizer.
Sanitizer.
Sanitize.
So nataka ni sanitize juu nimekohoa.
Umetoka kukohoa. Sanitize please. Sanitize.
Guest wangu ananijali.
Sanitize.
Hiyo ni attention alikuwa anataka.
Na nimeipata.
Kitu amesema tu na hii sanitizer yake sijui ni ilambe.
Sanitize. Inanukia vizuri?
Naweza ilamba. So usijali, watu wa dosi ndio kohoanga hivyo. Unajua ule mtu mwenye amesota sota atakohoa sana, kohoe sana, hiyo ni COVID.
Na formula.
Basi watu wadosi unakohoa kidogo, unapaka sanitizer yako pale safi, unashikilia mkono nini simu kwa mkono wako wa right vizuri. Haya, tuendelee. Kitu nachukia kwa madem, mi personally nachukia dem mparara.
Aje sasa kuparara how?
For one, acha nikwambie, nataka ushike kidole yako hivi. Shika hivi, hii ni ya kwanza. Demu huwezi parara juu ya nini? Demu nashindanga mekle mingi, oh, sijui tunaoga twice a day, sijui thrice a day, naoga asubuhi, naoga usiku, naoga saa 7. Haya, ya pili, dem mbona uparare na hakuna kazi ngumu yenye unadu? Upigi mjengo.
Oh, unajuaje?
Amo, tulia, chukua ya pili, upigi mjengo. Haya, ya tatu, dem unaparara na zingine ni mtu unashinda indoors. How? Unatumia kichwa yako kweli?
Kuparara aje? We, as in, kuparara as in what way?
Unatumia kichwa yako kweli? Kuparara like umetoka nje.
Unajua ukisema kuparara inaweza kuwa umekosa mafuta ya kujipaka, umeparara.
Hapana, unaweza pakata mafuta ya kupika. Nakwambia sisi huko late 60s huko, ukapaka mafuta ya kupika unajipaka pale kwa mwili.
Hata sabuni nasikianga wasa walikuwa wanajipaka.
Sabuni ukisheka kwa matawi hivi unajipaka vizuri unakuwa sawa. Nakwambia hata hizi tattoo na vile ambazo zina shine leo.
Mmezipaka mafuta.
Hapa nimepaka ni cooking what? Cooking oil.
Cooking oil.
Na shine mbaya.
Kuna mingi, kuna Rina, kuna Fresh Fry. So umepaka gani?
Mimi nimepaka Elianto, ile ya mahindi.
Wewe.
Elianto.
Yeah, okay.
So naisema hivi juu wenyewe maboy tunapendanga mademu wa smart. Alafu sasa uboeka tukiona demu umepita pale kwa barabara, manzo umebeba vumbi. Mtu anaweza fikiria umetembea kutoka Ngomongo, ni Ngomongo hadi mpaka wapi?
Na kama umetoka place kuna dust.
Kutoka Ngomongo hadi town, CBD.
Na kama umetoka place kuna dust.
Hapana, wewe kunipatia reason. Demu, okay, acha turudi. Wewe unasema tumetembea place kuna dust. Na hii ndio wasichana bado moja mnatusumbua mkiwa mjini. Kutembea vile mnatembea hata hamna haraka. Alafu sijui tu vibeti vyenu mnashikiliaga aje? Utaparara kweli? Kama umeshikilia kibeti hivi, unapata masaa kuparara saa ngapi?
Ina depend. Unajua kama ulikuwa place kuna vumbi yenyewe lazima tu uparare.
Ah, mimi hizo support.
Lazima utu. Wacha nikwambie kama Thika kuna kwanga na vumbi ingine utaparara tu.
Aha. Vumbi gani? Thika kuna vumbi?
Mbaya.
Na mimi jongo mtaa ni safi.
Kumekauka, huko kuna vumbi ingine mbaya.
But ni sawa anyway. So madem jo, siri ni kuoga. Pia ni madem manze mpende maji. Usikutane tu na maji kwa supu peke yake. Madem pia kidogo pia mnaoga bana, mwache kupara kwa njia mnaoga.
Manze si uoga, si uoga, si uoga.
Madem mnaoga.
Si uoga.
Mi nikutana nako umepara kwa njia ndakubaya ile maji ya 1 liter inaonga dongapi? Unawe mguu.
Na ukipatana naye mwambie akubaie.
Ama ndakutafutia beste Muislamu ako nakupeleka kuswali kila saa.
Ndaoshe miguu.
Ndoshe miguu. Madem bana, mnatuaibisha hapa nje.
Kitu ingine hatupendangi na maboy. I think boys, it's high time you high up your game.
Aha. Niambie.
Ukiona dem mrembo amepita, manze usimuite kadogi. Ai!
Aje.
Ati
Mtina.
ai!
Si dogi dogi ni tonga mtina.
Simama tu uende umapproach, umwambie sasa mi naitwa hivi, manze uko smart.
Aha.
Si ati tunakatanga kuwajibu by the way, si uwajibu, hata si usalimika.
Aha. Shida ni moja. Tunaweza kusimamisha tuseme sasa, lakini saa unaniangalia ni kama jana nilikuwa ni kocha kwenyu. Sijui unaniangaliaje?
Na kama umevaa vibaya unataka tukuangaliaje?
Oh. So sema kidogo pia tunafaa tume look.
Of course. Lazima mkae vizuri.
Manze maboy lazima mng'are jo pia.
Itabidi mmeng'ara.
Lazima hiyo ni tips mwapatia for free. Lazima jo kama unaona yenyewe umeshindwa kung'ara kidogo, unaweza ingia pale Instagram. Instagram wakitaje kwa madem?
Instagram, Skatia.
Unaitwa Skatia? Hiyo ule unaitwa?
At Skatia hapo watapata manguo. Si relax.
Oh, watapata manguo. Oh, sawa,
Lakini Instagram handle ni _emmy.baraza.
Aha. Na wewe chali kama unashindwa kupiga look, wewe ingia tu pale Instagram ama Facebook, type tu Kenan Moses na kwamba utapata pale look zote za ajabu.
Uangalie malooks manze.
Uangalie huyu kijana anapigangaje look, mdemu pigaje look. Alafu hizi shida zote za unasema sema tu eti oh, mimi nachukia hii kuhusu mdem, mimi nachukia hii kuhusu mdem, mimi nachukia hii kuhusu mdem. Acha sitaki kusema chali, juu sema chali tunajonga tuko sawa.
Na mko sawa aje?
Tuko sawa nakwambia, hata hiyo story yenye tunasikia sijui kuitana
Hiyo tabia tupendi by the way.
hiyo tabia you happening, umeenda umeapproach huyu mtu akakuonyesha madharau day 1. So day 2 itabidi tu umetumia yenyewe ile design tu yenyewe ya
Lakini kuna wanaume wengine hawana manners.
wanaume wengine wana manners.
Hawana manners, yani hata hawakujui lakini wako tu.
Lakini tunajua obviously hii world wote si ma strangers.
Si ni ma strangers.
So tutajuanaje?
Lakini kuna kitu inaitwa etiquette. And I'm sure hiyo kitu kila mtu alifunza akiwa shule.
True.
Exactly.
Si kwanza enzi yetu tulifunzwanga mingi sana. Acha hii siku hizi unapata zinafunzwa ni 5 ama ni 6.
Sasa hizi tabia za umwitu mwitu manze mnafaa ku reduce.
Oh yeah. Mademu nafahamu rudizio tabia hizo. Wewe pia ukiitika, itika.
Maboy.
Unasikia mdemu? Ukisikia umeitwa itika.
Usiitike. We si dogi, usiitike.
Dogi itwange. Ukisikia umeitwa, itika. Umesikia chali? Na wewe chali, ukiona ni ngumu huwezi piga simu ama kuchukua namba, wewe itana, usiogope. Wewe usiogope. Bro, jua unaweza itana hivyo, kumbe unaita mtu mwenye atakutoa kwa ile mawe ulikuwa umekalia base. So ukiitwa hivyo kubali. Wanasemanga ukiitwa wito unafanya nini?
Nini?
Si uliniambia ni mkosti, ukiitwa wito unafanya nini?
Nani msema mimi ni mkosti?
Ah, wewe si mkosti wewe yani.
Ah, mi si mkosti.
Unaitikia wito yani. Wewe uombaje? Mimi kwamba mimi nilikuwa Zanzibar juzi, wewe unielewi sasa.
Tena si France. Inaonekana umetravel.
Wa.
Si Berlin, si France. Sasa hii ni Zanzibar. Akisho tunaenda wapi sasa?
Ah, si nimemwambia kesho nilikuwa na confirm hiyo flight yangu. Wacha nisikie Captain Njoroge atasema nini. Najua kuna mtu anaangalia hapo vibaya. Usijali.
Sijali, hata wewe utaenda tu hizo places.
Nilisikia mtu akisema kama huwezi tembea, huwezi panda hizi mandege na magari, make sure kiatu zako ziko sawa. Yeah. Usikuwa unatembea mguu, kwanza ni ya madem. Usitembee mguu na unaparara. Hiyo inanirudisha kwa point. So kama unatembea, make sure kiatu yako iko penye, usikule vumbi mama. Haya.
Sawa, ingine
So sijui ndasema nini ingine tena tukiongezea. Nyewe mimi madem tukimalizia, all in all nilikuwa tunawapatia tu advice, tumewapatia.
tukimalizia malizia.
Wewe ukifeel kuna yenye tumesahau, unaweza tu drop hapo chini kwa comments utuambie. Na ukifeel yenye kuna yenye unaona ni kasi ukweli pia unaweza tuambia hapo chini. Though na feel zote tumesema ni ukweli, kuna zetu tumesahau labda. Yeah. So niseme I'm a man of few words. Uongo, muongea mingi, I'm not a man of few words. Aha. So tuzifuatilie tu. Yeah, alafu stay safe manze sahi kwa hii time ya COVID.
Stay safe.
Sanitize kabisa manze, oga na sanitizer, ukiparara paka sanitizer.
Mvae mask.
Yani paka sanitizer kwa wig we mdem, fanya kila kitu unataka kufanya.
Sipake sanitizer kwa wig.
Paka hizo stick on sanitizer. Unasikia? Usiogope, si machali naona hata hakuna pale sanitizer natushika. Unaona mademu naona kwa stick-ons, kwa wig, kwa kuparara. Ile ingine ni gani? Ah, usipake besti sanitizer wewe. Haya, so till next time. Wacha tusikie Amy atatuambia nini alafu tumalizie.
Mimi nawaambia tu be yourself. Usifuate kitu yenye wasee wanafanya huku nje. We kuwa tu wewe. Embrace your natural beauty, eh? And keep safe. Wear your masks. COVID is real.
Wewe uko na mask yako sasa unaambia watu wear your mask.
Hivyo tu. Mimi niko na mask yangu tu. Vaa your mask.
Hapana, umeambia watu wear your mask.
Wear your mask.
Wewe yako iko kwa mbosho. Sasa ni mfuko ndio inavaa.
Iko kwa mfuko kwa sababu tuna shoot.
Lakini kuna mtu naona amewear mask.
Kuna watu hapo wanatu watch tu, wanatu watch hapa.
Hadi anailamba nakwambia. Na anatuona, anailamba.
Wanatu watch.
Haya, usahau kusubscribe, hit your notification bell, share hiyo video widely. Hata kesho nataka kuipeleka Berlin vile nilikuwa nimwambia. We share kabisa. Comments flow, like, yani usikose kulike. Alafu tuambie una feel like tunataka tufanye the next video lini, like unataka tufanye nini, na kama unataka kuwa pia kwa the next video usijali. Nifuate tu Instagram vile nimekuambia @KenanMoses ama Facebook Kenan Moses. Namba sitawapatia.
Wa hit the DM.
Yeah, wewe ingia tu DM.
Hit the DM.
Lakini si replyingi zote. Juu sitaki kuharibiwa jina. Si replyingi zote. Sio kupenda kwangu. Hiyo ni tabia yetu, si maceleb.
Awe.
Sisi maceleb.
Mshaomoka.
Kwani wewe celeb? Aya, mimi celeb ni tabia yangu.
Mi bado sijafika hapo, lakini we are going there. We are heading there.
Yeah. So guys, till next time. Bye bye, tuonaneni.
Bye.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true.